Kukaa kanisani ukiwa umekufa kiroho. Hiyo heading peke yake inapendeza, eh? Sikiza, hatari ya kukaa kanisani ukiwa umekufa kiroho. Yaani you are living dead in the church. Uko kanisani lakini spiritually wewe hauko hai. Ufunuo 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ujumbe wa Sardi.
Yes.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Na kwa kanisa lililoko Sardi andika,
haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
haya ndiyo anenaye yeye aliye na roho hizo saba za Mungu na zile nyota saba,
na zile nyota saba. Na yajua matendo yako,
na yajua matendo yako.
na ya kuwa una jina la kuwa hai,
Na sasa hapo ndio inaanza ya kuwa uko na jina ya kwamba uko hai. You have a name because you are living. Uko na jina ya kuwa hai, lakini nawe umekufa.
nawe umekufa.
As simple as that. Hiyo ndio heading ya ujumbe wa leo, hatari ya kukaa kanisani ukiwa umekufa kiroho. Una jina la kuwa hai, lakini already umekufa. Kukaa kanisani ukiwa umekufa kiroho ni hatari kuliko kuwa nje ya kanisa, kwa sababu unaishi katika udanganyifu wa wokovu. Imagine mtu anakaa akisema ameokoka, lakini spiritually umekufa. Unakaa ukijidanganya kwamba nimeokoka. Ni heri wale walio nje ya kanisa, maana wanajua wasiwasi ya kwamba wao hawajaokoka. Nje mtu anajua hajaokoka, lakini ndani mtu anadhani yuko salama, ila hali amekufa. Ambia your neighbor, hiyo ujumbe sio yako.
Hiyo ujumbe sio yako.
Mwambie ni ya mwenye anahubiri. Hiyo sio yako. Bwana asifiwe. Si ni ya mwenye anahubiri.
Amen.
Ati hapana. Una jina kama Mkristo, ama jina lako ni nani? Si wewe ni Mkristo kwa jina na si wa uzima. Kuna kuwa Mkristo duniani na kule uzimani vile vile wewe hauna uzima, lakini duniani wewe ni Mkristo. Kuokoka umeokoka, lakini jina la kuwa uko hai liko, but upande ule wa uzima you are no place to be seen, haupatikani mahala popote. Unaitwa Mkristo, unaonekana Mkristo. Bwana asifiwe. Ni nani hajui kama umeokoka? Ni wale tu wako na huko, si ndio? Lakini sisi tuko kanisani, hata unapoingia tunasema tunajuanga fulani ameokoka. Unaitwa Mkristo, lakini unaonekana Mkristo, lakini ndani hakuna moto wa Roho Mtakatifu. Second Timothy, Timotheo wa pili 3 mstari wa 5.
Timotheo wa pili
Chapter 3 and verses 5.
nasema hivi, wenye mfano wa utauwa,
Yes. Mkristo ambaye anajiita Mkristo ako na mfano wa utauwa. In other words, huyo Mkristo yeye anaonekana, kuonekana kwake ni kama mtu ambaye anaogopa dhambi, ni kama mtu ambaye anampenda Mungu. Na Biblia inasema wakiwa na mfano wa utauwa,
lakini wakikana nguvu zake.
lakini wanazikana nguvu zake Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Una mfano wa kuwa Mkristo, lakini umezikana nguvu za Kristo, unazikana nguvu za Mungu. Wapendwa ndugu zangu, ujumbe huu sio mtamu, ila ningelipenda tuanze kujifahamu. Amen. Tuanze kujifahamu kama yule fisi alibatizwa akaitwa Endelea, na alipoendelea alikuwa anajiita Endelea, anasema oh, jina bado iko, maana nimebatizwa. But yale matendo alitenda baadaye hayakulingana na jina la ubatizo, haikulingana na wokovu ambaye ameokoka. Na hii ndiyo inaitwa ni dini ambayo haina nguvu. Bwana wakiwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake huyu Mungu. Hiyo ndio ninaita dini ambayo haina nguvu na imani ambayo haina uzima.
Maji niseme bado nimeokoka, ninamwamini Kristo, lakini ni imani ambao haina uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mngali mnanipenda?
Kabisa.
Dhamira zao ama dhamira yako inakufa taratibu taratibu. Uliza your friend, uliokoka mwaka gani? Unajua kama kuna kitu kizuri kukumbuka ni wakati uliokoka. Maana hiyo ndio siku jina lako liliandikwa kwenye kitabu cha uzima na dhambi zako zikafutwa. Lakini jambo ni hili, dhamira yako inakufa taratibu. Unaanza kukufa taratibu kwa sababu unazoea dhambi ambazo ndani ya moyo wako hauna maumivu. Wahi kuona Mkristo amefanya jambo ambalo si la Wakristo, lakini ndani ya huyo Mkristo hasikii kama jambo, haoni kama ni vibaya, anaanza kusikia hana kitu ambacho kinamhukumu. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2. Maana kile kilichokuwa kinahukumu zamani sasa kinakufurahisha. Unajua ulipookoka, ninajua uliandaliwa vizuri na ukajua hii ni dhambi na hii ni dhambi na hii Mkristo hafai kufanya. Lakini baada ya hivyo moyo, yani dhamira yako ilipoanza kukufa polepole, hata mambo mengine leo umeanza kuyafanya. Maana umezoea wokovu, umemzoea Mungu na unaona kama ni nzuri. Lakini Biblia inasema yale mambo ambao uliona ni ya kuhukumiwa, unaona ni ya kukupeleka jehanamu, unaanza kufurahia tena. First Timothy chapter 2 and verse, first chapter 4 verse 2.
Inasema hivi: unafiki wa watu wasemao uongo,
Kwa unafiki, kwa watu ambao husema uongo,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe
dhamira zao zikichomwa moto. Kwa unafiki wa watu ambao dhamira zao zimechomwa moto.
milele.
Dhamira ni chenye ukusaidia utakapofika mahali kuna shida ama kuna dhambi ambayo inaweza kukurudisha mahali tulitoka, basi unakuta dhamira kwa sababu ya kuchomwa haina nguvu tena, na ikikosa nguvu ni rahisi Mkristo kurudi nyuma. Ukifika mahala pa kutojisikia vibaya ukitenda dhambi, hatari ni kubwa sana. Utakapofika mahali na uone hii ni dhambi na uogopi, basi. Na ndiposa mwimbaji mmoja, sijui ni wale wa Tanzania, waliimba wimbo huu, na hiyo ndio zilizopendwa. Ndugu uliyebatizwa, matendo unashiriki, unawadanganya watu. Turudie vizuri. Ndugu uliyebatizwa, matendo unadanganya watu, umemsahau. Chorus. Okay. Hizo ndizo zilizopendwa. Ndugu uliyebatizwa, matendo unashiriki. Dhamira ilifanya nini? Ilikufa. Maana already dhamira yako imekufa. Kwa hivyo hata kushiriki matendo si ngumu. Na kwa sababu ya hiyo unazuia kazi ya Roho Mtakatifu. Unaposhiriki kwa yale mambo ambayo ulisema hautayarudia, basi unamzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ndani yako. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamemzuia Roho Mtakatifu? Ni wangapi tumemhusunisha hata Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu hatendi kwa nguvu mahali palipojaa vifo vya kiroho. Hata kanisani, dhambi ya mtu mmoja inaweza fanya kanisa kama hili tuhangaishwe ama tuangamizwe. Kumbuka Akani, mwana wa nani? Yule Mkikuyu. Mwana wa Karimi. Mwana Karimi ni Mkikuyu, mwana wa Karimi. Ukisoma utasikia Josh, huyu jamaa anaitwa Akani. Akani mwana wa Karimi. So huyu Akani mwana wa Karimi alipoiba vitu na akaficha kwenye hema zake, ilifanya ukoo na wazazi na bibi zao na watoto wote wauawe. Na mimi ama wewe unapotenda jambo ndogo tu, unaweza zuia moto wa Roho Mtakatifu, unaweza zuia Roho wa Mungu kutowatembelea watu wa Mungu. Na basi hapo ndipo tunasema unazuia kazi ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu naye Hatendi kwa nguvu mahali palipojaa vifo vya kiroho. Waefeso 4 mstari wa 30. Ephesians chapter 4 and verses 30. Inasema kitu very simple. Hiyo hata ni memory verse ya Sunday school. Ephesians chapter 4 and verse 30.
Inasema, wala msimhusunishi yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Nasikia?
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ambaye kwa yeye tulitiwa muhuri mpaka siku hata siku ya ukombozi. Wakati ulipookoka, hiyo ndio siku ya ukombozi. Ulitiwa muhuri ya kwamba wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Already tuko na muhuri ya kuwa sisi ni wa Yesu. Na Paulo siku moja alisema hivi, baada ya kuendaenda na akazama katika wokovu na akawa mhubiri wa makanisa mengi na makubwa kubwa. Siku moja aliambia Wagalatia, enyi Wagalatia, msinisumbue, maana nimewekwa alama za Yesu katika mwili wangu. Bwana asifiwe sana. Those marks, hizo alama, hiyo chapa ambayo tulipata ya kwamba sisi wenyeji wetu si duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Biblia inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Imagine ukikaa karibu na mtu na ako na huzuni. Hebu angalie your neighbor kama ako na huzuni. Ako na furaha? Hana huzuni? Nyinyi mwazuri basi. Biblia inasema tusije tukamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Upo kanisani lakini Roho ananyamazishwa. Kwa nini Roho ananyamazishwa? Ni kwa ajili ya matendo tunayoyatenda nje ya neno la Mungu, tunayoyatenda nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini tunaporudi katika mapenzi ya Bwana, hatuwezi tukamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na baada ya kufanya hayo, ulipokuwa ndugu ama dada mzuri, unaanza kuwa kikwazo kwa wengine. Amen. Wacha niwaulize swali la kukera na swali ambalo si nzuri kuuliza. Ni wangapi hapa wamewahi kukwazwa na Mkristo? Yaani kukwazwa niko hegwo kegamba niko tulua. Hebu tuinue mkono vizuri. Kama umewahi kukwazwa na Mkristo, inua vizuri. Hata wewe. Hayahi. Kumbe hata nyinyi mliwahi kukwazwa na Mkristo. Sasa huyo Mkristo anakuwa kikwazo kwa wengine ni kwa sababu yeye mwenyewe amezima moto wa Roho Mtakatifu. Imagine. Na ulipokwazwa ulisikia vizuri? Hukusikia vizuri. Mimi mara nyingi wacha kukwazwa, hata kukutana na ndugu wa uongo. Kukutana na wandugu wa uongo mara nyingi. Na nimekutana mpaka na makonimen wakijiita mapasta wengi. Lakini namshukuru Mungu. Hata kama ni hivyo, nilijua ni nini chenye wamefanya. Wamezima moto wa Roho Mtakatifu, wameakisha moto wa upande ule mwingine. Na ule ni mbaya, maana akiakisha huo ni straight jehanamu. Na basi jambo langu ni hili, Mathayo 18 mstari wa 6. Unakuwa kikwazo kwa wengine. Waamini wapya wanakuangalia kwa mfano, lakini unawaonyesha Ukristo bila moto. Imagine sisi ambao tuliokoka kitambo, tunafaa kuwa fire, tunafaa kuwa kielelezo kwa wenye wameokoka hivi juzi, na wajue wokovu vile unavyokaa, wajue mfano wa utauwa, wajue Mkristo vile anavyosimama. Ndugu mmoja aliulizwa, wewe umeokoka? Na kwa sababu alikuwa amezima Roho Mtakatifu, akaambia mwenzake, si uokoke hata wewe, utuonyeshe vile wokovu anakaanga. What a pity. Hiyo ni jibu kweli la Mkristo. Hata asiokoke utuonyeshe vile wokovu anafaa kukaa. Na huyo mtu anasema amejibu vizuri. Hakuna, haujajibu vizuri ndugu yetu. Dada yetu, hujajibu vizuri. Kuwa mfano wa utauwa, uwe mfano na kielelezo cha Mungu. Na hapa nasema waamini wapya wanapokukuangalia wewe ule ambao uliokoka kitambo, mimi ambao ninawahubiria niliokoka kitambo, wanakosa kuwa na wanapata mfano mwingine, sio mfano wa uungu, lakini unaonesha mfano wa Mkristo ambaye alianguka kitambo, wa Mkristo kikwazo.
Wa Mkristo fugufugu, wa Mkristo ambaye hana nguvu za Mungu. Mathayo 18 mstari wa 6.
Sema hivi, Mathayo 18 msitari wa 6. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa,
Atakaye mkosesha moja wapo
atakaye wa wadogo hawa waaminio,
wa wadogo hawa ambao wamemkubali Kristo,
yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia
inafaa yeye afungiwe shingo la kusaga katika shingo lake
na kutoswa katika kilindi cha bahari.
na kutoswa ama kutupwa kwenye kilindi cha bahari. Angalia kifo ambacho umewaletea wengine. Na Biblia inasema atakayewakosesha mmoja hawa wadogo. Ninaongea kwa wale Wakristo mliokoka hivi karibuni. Ninaongea na Wakristo ambao mliokoka kitambo. Tuwe kielelezo, tuwe mfano wa utauwa, tuwe mfano wa Ukristo, tuwahubirie wengine wampende Kristo. Leo ni hofu sana nikitembea niseme mimi ni pastor. Naangalia hata wewe ni wale mnapandishanga mbegu. Siku nyingine nilienda wakati wa Miracle Baby. Ni wangapi wanajua Miracle Baby? Kuna mhubiri alikuwa anaombea watu anapata Miracle Baby. Yaani huyo mama anapata mimba, anazaa watoto na miezi 3. Hiyo ndio inaitwa Miracle Baby. Nikaenda basi kule Sheria House. Nikaulizwa pastor, nikasema yes. Unaamini katika miujiza? Nikasema yes. Ninaamini Mungu hutenda miujiza. Na hii ya mama kuzaa miezi 3 unaamini? Sasa hiyo hata tukipima theologically, tukuje tuifinye, tuipime kihuman, yaani kibinadamu, twende biolojia, twende sayansi, haitaingiana. Juzi mhubiri mmoja alisababisha madaktari na wako katika shida, maana kama si kweli watafutwa kazi. Yaani unakuja kwa crusade nikiombea watu napima, unasema wamepona. Mkubwa wa health alisema hawa madaktari na hawa watu walipimwa wawekwe tena kwa kipimo waangaliwe. Kwa nataka kusema hivi wapendwa, atakaye mkosesha mdogo kati ya hawa, Biblia inasema heri yeye afungiliwe jiwe la kusaga katika shingo lake na baadaye atupwa katika kilindi cha moto, na basi kifo chake kinakuwa sumu kwa wengine. Unajua, nilihubiri na mnakumbushangwa, what will my sin cost you? Dhambi zangu zitakugharimu nini wewe? Unajua utakanyanga wayo ambazo nimezikanyanga na baadaye ukuja ubackslide. Si kama mimi sita backslide na sija backslide kama yeye ali backslide. Unafuata mfano wake na baadaye unatumbukia katika dhambi. Kwa nini? Maana unaangalia. Biblia inasema angalieni mwenendo wa wale ambao waliwahubiria. Bwana asifiwe. Mjifunze na wao. Uliza your neighbor, kuna jambo unaweza kujifunza na pastor? Si ni nyinyi tu mtoto akizaliwa mnaangaliaga kama amefanana na pastor. Okay, sio nyinyi, si hapa, si kanisa hili. Mtoto akizaliwa anaangalia kama amefanana na nani? Na mchungaji. Si hapa, hapa sijaisikia. Although siku moja mchungaji nilitoa mtoto pale kwa mlango ya kanisa. Yule mama ndiye aliniokoa. Yule wa mwisho. Laini hii mwisho pale. Hii laini ya hii. Huyo ndiye aliniokoa. Akasema najua mchungaji na namba yake siwapei. Nilikuwa natafutwa. Sasa mlango nikiwekewa mtoto pale. Definitely huyo mtoto ni wa nani? Lakini hapa si kwangu, ili nyumba ya Mungu. Lakini Bwana aliniokoa. Bwana alinishindania. Na baadaye mwenye mtoto alikuja kujitokeza na sijui vile kulienda, na sitaki kujua hivyo, maana katika mambo yale siwezi nikafanya nini, nikashiriki. Swali langu ni Wakristo wenzangu, washirika wa hapa, mnaweza kufuata mfano wangu? Ninaweza kuwa kielelezo kwenu, mniige mimi kama ninavyomuiga Kristo. Haya ni maneno ya Paulo. Aliwaambia watu wa Korintho, imitate me, niigeni mimi. 1 Corinthians 11 verse 1. Nataka tusomee tu, lakini ni out of my context. Unaweza iga baba yako ya kiroho. Unaweza tamani vile anavyoenenda. Unaweza tamani wokovu wake huyo baba wako wa kiroho. Umefika hapo?
Yes.
Yes.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Sikiza, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Kristo.
In another version, imitate me as I imitate Christ. Another version inasema hivyo. Bado unafungua. Ukipata utasema haleluya, nami niendelee kuwaelezea. Je, ukiwa Mkristo hiyo miaka tangu uokoke, watu wanaweza kujifunza mfano mgani na wewe? Unaweza kuwa kielelezo kwa wengine ambao wanaokoka. Watu wanaweza tamani wewe kuwa mwalimu wao, wewe kuwa mfano wao. Unajua hata kuna washirika wengine hawezi wakatamani kuambiwa pastor wenu amepitia hapa, anasema hapana, mimi naendanga kanisa lakini kanisa si la pastor, ninaendanga huko. Huyo pastor, unaona, ni kwa sababu ya matendo mabaya yake. Vile vile hata sisi wachungaji, mshirika akiwa mbaya, unaweza tamani kutanishwa naye. Simunijibu tu. Oh. So, hebu tueni watu ambao wana mfano wa Kristo. Yes.
The other version. In English, follow my example
The other version. Yes, in English. Follow my example
as I follow the example of Christ.
as I follow the example of Christ.
Yes.
Nifuateni mimi nikiwa mfano kama nami vile ninavyomfuata Kristo. Swali ndilo hilo. Mnaweza niiga ama ni sehemu moja na ingine hamwezi mkaniiga? Sasa hiyo sehemu ingine ndio ninaongea habari zake. Bwana asifiwe. Kifo kinakuwa sumu kwa wengine. Huduma yako inakuwa mzigo, si baraka. Yaani kuna watu hata wakiamuka waende kanisani wanasema tunaenda, lakini siwe kama Jumapili. Kuna makanisa wengine wakiamuka kwa asubuhi wanaamuka wamejiandaa kwenda kupigana kanisani. Maana hawataki huyo pastor, wanataka aende. Wengine wanasema ni lazima akae. Wanasema kitu ya kwanza hiyo kanisa tunafunga. Ni kwa nini? Maana wenye wanawaongoza hawezi wakaigwa, hawana mfano mzuri ambao Wakristo wanaweza kuwafuata. Hawana. Si niliwaambia mwaka jana nilifukuza pastor kanisani, nikamwambia aende kabisa, maana sihubiri hivyo na wahubiri wetu wahubiri hivyo. Nikaenda nikamfukuza. Tumejenga kanisa kubwa na nikampatia the best church in LGM. Uliona hiyo kanisa letu? The best na kubwa, na kuna kila kitu, well furnished iko na tunaenda kufungua mwaka huu hiyo kanisa. Hatujaidedicate, lakini katikati ya kumpatia na kabla ya kudedicate dhambi ikatokea, nikamfukuza. Ni kwa nini? Maana mimi si kama yeye na sihubiri chenye anafanya. Amen. So badala uwe mfano mzuri kama Mkristo, unakuwa sasa si mfano wa utaua, lakini mfano wa kitu kingine. Unaimba, unahubiri, unahudumia watu, lakini bila nguvu ama matunda ya wokovu. Biblia inasema mkitaka kujua mti, mkitaka kupima mti, pimeni kuanzia matunda ya huo mti. Mkionja matunda yake yakiwa tamu, mjue hata mti ni mtamu. Na mahali pengine nasema tengenezeni mti naye matunda yatakuwa mazuri. Sasa mti ndio huu ninaongea juu yake, ambao ndio mimi na wewe. Tutengeneze mti ndio matunda yawe mazuri. Yohana 15 mstari wa 5 inaongea juu ya mzabibu. Inaongea juu ya mzabibu. 15 verse 5 John.
Nasema hivi. Mimi ni mzabibu,
Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi.
ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi,
Sasa hapo ndio neno langu, maana pasipo mimi,
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
nyinyi, mimi, wewe, hatuwezi fanya lolote pasipo Mungu.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sasa Bwana aondoke. Kuna kitu tunaweza fanya hapa tukiwa hatuna Bwana, lakini Bwana akiwa pamoja nasi mambo hapa yanaweza yakatendeka. Injili kama hii haitahubiriwa watu wengi, Sunday hawatapatikana wote, maana wengine hawataki injili kama hii.
Lakini hata mimi nilikuwa ninaona ujumbe huu ni mzito, lakini nikatamani tena niulete kama vile Roho wa Mungu alivyo ninenea niulete. Basi hapa pasipo mimi, huyo ni Kristo anasema, ninyi hamwezi kufanya lolote. Imagine ukiwa hauna Mungu duniani, ukiwa hauna Mungu maishani mwako, hakuna kitu unaweza kufanya. Hata wale wanajifanya wanafanya, hakuna kitu wanafanya, ni mfano tu. Lakini wale ambao tunajua the meaning, tunajua chenye sisi hufanya. Bwana asifiwe. Niwachekeshe kidogo. Kuna mambo mawili hapa, dunia hii na mbinguni. Nani anaweza jua mambo ya mbinguni sana? Ni mwenye hajaokoka ama ni mwenye ameokoka? Kwa hivyo hiyo ni utajiri mmoja ambao Wakristo tunaye. Tunajua baada ya hii maisha kuna mahali watu huenda, lakini wale wengine wanasemanga, wahubiri wanasemanga hivyo. Na mimi kwetu tuna pasta wetu wa familia, nikifa atanizika. Kwani iko nini? Kuna nini hapo? Kwa hivyo usinitishe mambo hiyo. Wengine wananiambia ni story. Ni story, na siku hizi zinaitwa story za jamba. Sasa jamba sijui ni nani. Unajua jamba kikwetu tunasemanga ni dume. Sasa story za jamba mimi sijui, hapo niko lost. Lakini ukweli wa mambo ni ziwe story zisiwe story, hapa duniani tunatoka. Kwetu si hapa, kuna wenyeji, kuna mahala pengine baada ya hii maisha tutaenda. Wale ambao hawana Kristo hawajui hii, lakini wale tuko na Kristo, we know this. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Hebu tuangalie kanisa kama hili. Huduma bila uzima ni kazi ya mwili. Yaani watu wanakutana wanaimba, wanasema leo tumeruka ruka, kulikuwa kuzuri. Ni nini mlisikia? Tulipatiwa hadithi ya sungura na ndovu. Injili ilikuwa wapi? Sikumbuki, lakini hadithi ilikuwa tamu. Hadithi hiyo mimi nishika tu hapo kwa hadithi. Hapa hakuna mambo na hadithi za sungura na bunwasi. No, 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 no. Ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu nasema huduma bila uzima, yaani huduma ambayo ielekezi watu mbinguni, haikuwa mambo ya mbinguni mahali tutaishi baada ya hii maisha. Hiyo ni kazi ya mwili. Amen. Watu wanaingia, tunajua saa hii masaa ni ya kutoa viti turukarukie Bwana. Hiyo ni mwili. Tusikie vizuri mwili, baadaye mwili tubebe tuurudishe nyumbani. Huduma bila uzima, lakini huduma ambayo iko na uzima, mambo yatabadilika. Mbona leo tuko na ushuhuda mwingi kama Sunday? Mbona leo tu kuimba sana bila Sunday? Maana Mungu alitaka tulisikie neno lake. Bwana asifiwe. Unakuwa adui wa mabadiliko. Mtu anapoambiwa badilika ndugu, anasema hapa hata hapo siwezi nikafiti, mimi ninatoka. Watu wangapi nimekuwa kikwazo kwao na ninakuwa kikwazo kizuri, maana ni lazima niambie mtu acha dhambi na wacha hii njia sio njia. Na nikiambia mtu hivyo inakuwa mwanzo wa kutengana na yeye. Mimi kwangu ni haleluya, maana sitasema kanisa lijae tufinyane hapa ndio ati dhambi na ukweli changanyike. One day ile dhambi itakuja kuzima moto wa Roho Mtakatifu, na badala ya hivyo ni lazima tudumishe moto wa Roho Mtakatifu na dhambi iondoke kati yetu. Si ni vizuri? Matendo ya Mitume, Acts of Apostles chapter 7 verse 51. 51. Matendo ya Mitume ukurasa wa 7, ndio chapter 7 verse 51, mstari wa 51.
Asante.
Ya.
Enyi wenye shingo ngumu,
Enyi wenye shingo ngumu,
msiotahiriwa mioyoni wala masikio.
Yaani tunaongea juu ya kukomaa. Kukomaa, Biblia inasemanga kutahiriwa roho ama masikio.
Masikio.
Aha.
Siku zote mnampiga Roho Mtakatifu
Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
kama baba zenu walivyofanya,
kama baba zenu walizofanya,
nanyi ni vivyo hivyo.
nanyi vivyo hivyo. Maneno haya yalinenwa na Stefano alipokuwa anapigwa na mawe, na akiwa anapigwa na mawe, Biblia inasema akaona mbingu zimefunguka na akamuona Kristo, na akasema ninamuona Yesu akiwa mkononi mwa kuume wa Baba, na akaanza kuongea mambo Ya Biblia, Agano la Kale. Akawaambia, enyi watu ambaye hamujitahiri mioyo yenu na masikio yenu. Tunapoongea juu ya kutahiri, tulete kiroho, ni kukomaa. Lazima tukomae, masikio yetu yakomae. Najua kuna watu hupenda kusikia upuzi na macho yaangalie upuzi. Mimi kuna vitu ukiniambia inafanyika pale tukaangalie, nakwambia mimi siendi. Hata kama ni makelele aina gani, siendi. Na hiyo ndio msimamo wangu na sitaenda. Hata ukiniforce nakwambia siendi, niko hapa. I know. Haya macho yanapenda kuona mambo ya wapi? Ya duniani. Na midomo yetu inapenda kuongea sana mambo ya wapi? Nilikuota katika siku mzima tunaongeanga mambo ya hapa. Vile vile hata masikio hupenda kusikia mambo ya wapi? Ya duniani, si ya mbinguni. Na basi hapo tunakuta kifo cha kiroho ambao haipendi nuru. Mtu akianza kufa kifo cha kiroho, unajua automatically hakuna nuru ndani yake. Unajifariji kwa ibada badala ya kuwa na jambo la kuungama dhambi. Mtu anapokuja hapa anasema haleluya, hiyo wimbo ilikuwa mtamu na kuabudu. Yaani unajifariji moyo wako, lakini ndani yako ile ungamo la dhambi, ile toba haiko ndani yako. Unaficha hali yako kwa kwaya, kwa makofi, kelele na ratiba za kanisa. Unajua kuna ratiba, kuna kwaya, kuna makofi, kuna vigelegele. Unajificha hapo, nasikia ai, na leo hakukuwa na vigelegele, maana fulani hakuwa. Sisemi wewe unapiganga vigelegele ati wewe una dhambi, sisemi hivyo, nielewe vizuri. Bwana asifiwe. Usijifiche hapo. Hapo ndipo nataka utoke, tumtazame Kristo. Isaiah 29 verse 13. I almost winding up. Niko karibu kumalizia. Yes.
Isaiah 29.
29 verse 13. Isaiah 29 mstari wa 13. Aha.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Bwana akanena, hawa watu hunikaribia na kuniheshimu na vinywa vyao,
bali mioyo yao wamefarakana nami,
bali mioyo yao iko mbali nami,
na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliyofundishwa.
na kichwa chao hiyo kichwa. Unajua saa ingine Kiswahili ni tamu, lakini tusipojua na kuelewa ni nini. Kichwa ni bidii yao, kichwa chao. Bidii ndio inaitangwa kichwa. Kichwa chao ni mafundisho na ratiba za wanadamu yaliyofundishwa.
Ni maagizo ya wanadamu waliyofundishwa.
Neno nasema yale tumefundishwa. Hiyo kichwa ni mafundisho ya mwanadamu. Mungu hataki kelele, anataka moyo. Hatari ya kufa kabisa bila kujua. Unaweza kufa kabisa kiroho bila hata kutambua kuwa ulikuwa unaelekea huko jehanamu. Mtu anakufa bila pasipo kujua. Wakati mwingine si lazima tuweke revival ndio uwe revival. Revival inaanzanga na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Ukitaka uamsho, ukitaka uguzo, ukitaka nguvu za Mungu, si lazima tuitane hapa tuwekelee mikono ndio tuwe na nguvu za Mungu. Unaweza kuwa nazo hata ukiwa kwako. Bora moyo mtakatifu na moyo uliye mnyenyekevu. Umuite Bwana akutane na wewe. Si lazima niwaite niwaambie ni revival. No, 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 no. Yule mhubiri huitana revival, yeye mwenyewe ndiye hana revival. Wakristo wanakuanga na revival. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako umeboeka sasa. Anasema nini? Niache. Anasema niachie hapo, maana ameboeka. Anasema hiyo ilikuwa Mathayo, si ndio? Mathayo. Hebu sasa turudi Mathayo 7:21. Hawa watu huniheshimu na midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi, wakizingatia kichwa ama mafunzo ya wanadamu. Sasa hapa situtaki tukae kwenye mafunzo tu ya mwanadamu, lakini tukae katika mafunzo ya Roho Mtakatifu, tuyajue yaliyo mapenzi ya Mungu. Mathayo 7:21 to 23.
Nasema hivi,
Hiyo maneno ya kutisha, sikiza.
si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
Sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kidogo tu, kidogo tu, weka koma tu hapa.
Sio kila mtu ambie your neighbor, umesikia hiyo? Unajua asipopatikana mbinguni sio yeye shida, shida ni wewe umhubiri. Muulize kama anasikia hiyo. Sio kila mtu amuitaye Bwana Bwana atakayeingia wapi?
Katika ufalme wa mbinguni.
Sasa sikiza, hata huko wanamuitanga Bwana, lakini yule ambaye hawamjui, kama wangemjua wangebadilika. Na sisi hapa kanisani ni lazima tumuite Bwana tunaye mjua, tunaye mfahamu, aliyekutana na wewe, aliyekubadilisha. Tuendelee.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yule atakayeingia mbinguni ni yule ambaye anayefanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Maana duniani tuna baba wengi, si hata mimi ni baba yenu ya kiroho. Kwa wengine mimi ni baba hata wa kimwili, lakini sio wote waniitae baba baba watakayeingia mbinguni, ila ni wale wanayefanya mapenzi yake Mungu. Aha.
Verse 22.
Yes.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi siku hiyo wataniambia, Bwana Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
si tulitoa unabii kwa jina yako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na jina lako tukatoa mapepo na yakaenda,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako miujiza mingi tuliifanya.
Mstari wa 23.
23 wa mwisho.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitakaowaambia na mimi,
sikuwajua ninyi kamwe,
mimi siwajui, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Sasa sikiza, ulitenda muujiza, uliomba sana, watu waliokoka, ulihubiri, mapepo yalienda, wagonjwa wakapona, lakini mwenye unafanya hivyo kwa jina lake, siku hiyo atakwambia ondoka kwangu, sikujui. Basho nyingine sema hata sikukuita. Haujamalizia hapo hapo 23. Hiyo inafanya vizuri. Hiyo inanifanya vizuri moyoni.
23.
Yes.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitakawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi,
siwajui ninyi,
sikuwajua ninyi kamwe,
siwajui mimi nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Inaishia hapo.
Naishia hapo.
Ask your neighbor, tangu uokoke uko na miaka mingapi? Usiniambie. Hata mwingine ataweza kukuambia ni mingi. Hiyo yako mingi tangu uokoke. Unajua itakuwa ni vibaya ukiambiwa ondoka kwangu sikujui. Ondoka kwangu sikujui. Leo kanisa la Kristo, ningependa tumrudie huyu Mungu, ndio tuwe sio mfano, tuwe kielelezo, si kujifananisha, tuwe tumefanana na Kristo. Maneno haya ni ya kutisha kuliko yote. Unaweza kuondolewa bila maandalizi. Mungu anaweza kututoa ghafla bila hata onyo. Kanisa haliokoi, mwenye anaokoa ni Kristo. Luka 12 verse 20. Sisi kama kanisa hatuokoi, mwenye anaokoa ni Kristo. Watu wengine Kristo wameokoka, na nataka kanisa fulani. Kanisa haliokoi, Kristo ndio uokoa. Amen.
Luka 12:20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Huyo jamaa alikuwa mkulima, alipanda hybrid mapema, akapanda ngano mapema, ile inaitangwa gani, ngano gani ile? Unajua kuna wheat ile ya kwetu, hiyo ni ya chapo, kuna ile ya Narok, hiyo ni ya kusaga whisky. So akalima ile bali. Ile bali ndio inatengenezanga whisky na Pilsner na whatever, lakini ya kwetu ni ya chapo. So jamaa akalima ngano, akalima mahindi kama zile za Kitale, akasema basi sasa nitapanua ghala zangu, alafu nitaambia moyo wangu hapo juu, kuja sasa moyo wangu, pumzika, ujienjoy, maana hii chakula ni mingi, hii ni ya kujienjoy tu. Lakini akaambiwa, mjinga wewe. Zingine zinamuita hivyo, mjinga wewe, Usiku huu wanaitaka. Na sasa mimi nashindwa, hilo inatakikana na akina nani? Ukisikia wanataka in plural, hapo hakuna Mungu. Wanaitaka roho yako. Wale waganga ulikuwa kwao, wale wachawi na wale watu mnatembeanga na wao kwa njia zile zingine, leo wanaitaka roho yako. Inasema hivyo.
Kizungu inasema, but God said to him, you fool, this very night your life will be demanded, your life will be demanded from you,
Yes. But God said unto him, you fool, this very night your life shall be demanded from you, from you.
from you. Then who will get what you have prepared for yourself?
Bas, hii mali uliyokuwa unataabikia mpaka ukamsahau Mungu itakuwa ni ya nani? Utaachia nani? Ni nani ataichunga? Yaani tumesahau kumtumikia Mungu, tumesahau kutumika na Mungu, tunaanza kukusanya kama huyo mkulima. Akaambiwa basi unatakikana, lakini swali ni hili, hiyo yote ulikuwa unasumbukia itakuwa ya nani? Sikujibu mimi. Mimi sikujibu. Unapoteza fursa ya toba kwa sababu ya kuzoea. Kadiri unavyozoea hali ya kifo, ndivyo sauti ya Mungu inavyonyamaza. Unajua, furahia Mungu wakati unapoambiwa kaa vizuri ubarikiwe. Furahia sauti ya Mungu unapoambiwa kaa kwa njia za Mungu ndio uinuliwe. Furahia hiyo, maana kuna wakati utakapoona hata kuonywa hauonywi. Ni nani yule jamaa mfalme akaongojea Mungu, ikawa Mungu anene na yeye, akangojea Mungu anene, hakuongea. Finally aliteremka mpaka simuoseme kule aliteremka, sio Loliondo. Watu nasema Loliondo. Jamaa alienda kwa mganga kule Endori, unaitwa Endori, sio Loliondo, ni Endori. Alienda mpaka Endori, akaenda kwa mganga. Kwa sababu gani? Maana Mungu amenyamaza, manabii hawatumiki tena na hakuna kuonywa anaonywa. Yeye akajichagulia, ni afadhali sasa aende kwa nani? Kwa mganga. Iko hivyo, roho ikikosa nguvu, imani ikipungua, badala ya kuelekea Mungu, badala ya kukimbia kwa watumishi wa Mungu, unaoneshwa mganga. So ukizoea sauti ya Mungu na inakuwa mazoea, kila wakati Mungu anasema kanisani tunajuanga tu Mungu anaongea, tunajua, tumezoea. Sisi tumezoea na nani? Umemzoea Mungu, mimi sijazoea. But ni vizuri sisi ambao tunasikia Mungu akituambia na akituonya kuliko wale ambao hawamsikii Mungu, maana maisha yao ya baadaye huishia huko. Kadiri unavyozoea hali ya kifo, ndivyo naye sauti ya Mungu inavyonyamaza. Sauli alinyamaziwa na finally akafa akiwa a poor, a backslided king. Mtu maskini, mtu ambaye mtu yote ambaye asikii Mungu na mtu ambaye asikiangi sauti ya Mungu, hata mtu wa kumuonya hana, huyo ni maskini namba 1. Ni afadhali kuwa maskini wa pesa kuliko kuwa maskini wa kiroho. Ni afadhali vitu zote zipunguke, lakini Mungu asikukupungukie wewe. Ukae na Mungu. Ukiwa na Mungu wewe ni zaidi ya matajiri. Waebrania 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na sasa niko karibu nitasoma vitabu viwili nimalizie hapo. Na nasema hivi, kesho inaweza kuwa ni kuchelewa sana. Waebrania 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
Inasema hivi, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
Kwa hivyo kama anenavyo Roho Mtakatifu
leo kama mtaisikia sauti yake,
leo kama mtakapoisikia sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu
mioyo yetu tusiigumishe,
kama wakati wa kukasirisha,
kama wakati ule wana wa Israeli walimkasirisha Mungu jangwani
siku ya kujaribiwa katika jangwa.
na wakajaribiwa kule jangwani. Hiyo. Kwa hivyo kesho inaweza kuwa ni kuchelewa sana. Kukaa kanisani ukiwa umekufa kiroho ni kuishi karibu na uzima bila kuonja uzima. Imagine ile furaha tunakuangwa naye hapa. Tukienda mbinguni tufike pale kwa junction, naambiwa ulisifu vizuri, uliabudu vizuri, sadaka na fungu ulitoa vizuri, lakini Njia ni hii, sio hiyo. Unasikia namna gani? Sasa hapa ni kukaa kwa moto na uoti moto, ni kuonja mambo ya uzima na wewe si wa uzima. Si ni vizuri kuamua uwe wa uzima? Ni vizuri kuamua uwe wa uzima. Kuimba juu ya moto bila kuwa moto. Moto umewaka leo, umewaka kwa wengine na kwako. Ulize yule neighbor, kwako moto inawaka bado? Muulize, muulize. Muulize kama moto inawaka. Yaani unaimba moto lakini kwako haiwaki. Na hapa niko na swali. Yeremia 8 mstari wa 22. Kuna huyu jamaa anaitwa Gileadi. Kuna huyu jamaa anaitwa Gileadi. Nataka tusome mambo yake. Usikie. Gileadi.
Yeremia 8 mstari wa 22.
8:22 Jeremiah.
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Je, hakuna zeri katika Gileadi? Uliza your neighbor, zeri ni nini? Wale mko na Biblia ya Kisungu mnaweza jua. Ninauliza hivi kanisa la Kristo, hapana zeri katika nyumba ya Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Huku kanisani hapana tabibu. Hapa kanisani hatuna tabibu, hatuna zeri na hatuna tabibu ndani ya nyumba ya Bwana. Aha.
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mbona basi Bwana afya za binti yangu haijarejea? Maneno haya ni neno kwa ajili ya kanisa leo. Wengine wanakanga watulivu, lakini ndani yao hapana moto. Wengine wako kanisani wanasema tu mimi naendanga hapo, nasikia neno, napenda hilo kanisa. Mbona binti yangu hajapona ambayo ni kanisa? Mbona kanisa la Bwana alijapona? Na tunaulizwa, je, hakuna zeri katika Gileadi? Zeri ni nani? Zeri ni nini? Nisomee kwa Kiingereza. Na wewe usikize.
Is there no balm? Balm ni kama kaluma, dawa ya kupaka.
Ndio ni kwani sikuwa nataka uambie.
Oh, sorry, sorry.
Nilikuwa tunataka tukae zeri, zeri.
Zeri.
Yaani ukikuja hapa ukiumwa na mgongo, ni lazima urudi ukiumwa na mgongo. Kwa nini hatuna watu ambao wako na karama za uponyaji kanisani? Ukisema ninasikia maumivu ya kifua, unaombewa na unapona. Kwa nini hapana zeri ndani ya nyumba ya Bwana? Binti yangu ambayo ni kanisa atakaa kwa hiyo shida mpaka lini? Let me tell you, kuna mtu mimi naogopanga kutembea na yeye, mtu ambaye hawezi kunitoa point A to point B. My friend, nilikwambia hivyo the first day tulipokutana, nilimwambia mimi sikukuja hapa uanze kuninyonya chenye niko naye, ni hapa tuinuane, nikuinue uniinue. Amen. Na nikamwambia, oh, what I fear ni mtu hawezi kunitoa point A anipeleke point B. Huyo ni mtu dangerous. Hata mahali unapofanya kazi, ukiona umealika mtu, badala ya muendelee, achana hiyo mtu mapema. Anaweza kuwa kama Abrahamu na Rutu. Matokeo ilikuwa ni wachungaji kupigana sababu ya chenye wanachokiona. So hapana zeri kanisani, hakuna karuma, hakuna dawa, hakuna dawa ya kusugua mtu wa Mungu asuguliwe apone jeraha, apone moyo wake. Hapana. Hivyo ndivyo nini Yeremia anauliza, mbona hakuna? Mbona hakuna? Binti yangu ataumia mpaka lini? Ambao binti ni kanisa. Binti wa Kristo anaumia. Kanisa la Kristo linaumia, wapendwa. Na sisi ndio tunafanya kanisa liumizwe. Kanisani sio karama ya uimbaji na mchungaji mbili ziko kanisani. Ambia your neighbor hakuna, kuna zingine. Ambia your neighbor kuna karama zingine. Ni afadhali waimbaji maana wanachochea karama zao. Na wewe yako ni gani? Sasa muangalie vibaya, muulize na wewe karama yako ni gani? Muangalie vibaya. Na wengine wataki hiyo mambo ya vibaya, wanafanya tu hivi haraka haraka. Muulize karama yako ni gani? Ni kukaa tu hapa. Mwaka naenda mwaka rudi. Hapo tu kwa kiti. Muulize karama yako ni nini? Na mwambie sasa niko serious. Mwambie sasa ukiwa serious. Mwambie karama yako ni gani? Hapana zeri katika Gileadi. Hatuna tabibu ndani ya nyumba ya Bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuambia ni nini kufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini hapana ndani ya nyumba ya Bwana?
Leo siku ya kulaumu wengine. Leo ni siku ya kujiangalia. Mimi vile unanijua niona mimi ni mbaya, unatosheka na hiyo. Na hiyo ingine ambayo haina mtu wa kuifanya. Ni nani atafanya? Ni mimi na wewe. Tutamulilia Bwana alete chenye kinahitajika ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Najua kuna wakati wa kujilaumu na kuna wakati wa kulaumu kanisa. Kwa nini kanisa letu liko hivyo? Ni pastor. Tumekubali. Ni kwa nini mnakaanga hivyo kanisani? Ni pastor. Ni kwa nini kanisa linakaa? Ni pastor. So ni sawa. Na wewe tutakulaumu siku gani? Siku ya kujiangalia haijafika. Uulize kabla sijalaumu pastor, mimi mwenyewe ninafanya nini? Amen. Wakorintho, neno la mwisho kabisa. Sisomi ingine. Wakorintho wa pili 13 verse 5. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Hilo ndilo neno ambalo nataka tumalizie leo, na ninaamini Bwana ameweza kukunenea. 13 verse 5.
Inasema hivi: Jijaribuni wenyewe
Second Corinthians, yes. Jijaribuni wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani,
kama mko katika imani.
Jithibitisheni wenyewe,
Jithibitisheni wenyewe
au hamjijui wenyewe
au hamjijui wenyewe
kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
ya kuwa Kristo yuko ndani yako,
isipokuwa mmekataliwa.
Isipokuwa
Mmekataliwa.
mmekataliwa. Sasa hapa ni jambo la kujijaribu kama tuko na imani ama tumekataliwa. Bwana asifiwe sana. Hamjui ya kuwa Kristo yuko ndani yetu, na Yesu Kristo akiwa ndani yetu, tunafaa basi tuyajaribu haya mambo ambao zingine ni maneno ya kuheshimika, mengine ni ya kufanya jina la Kristo liinuliwe. Leo hapa mwendawazimu akiingia hapa na roho ya uendawazimu itoke na aende na neno, kujeni nikawaonyeshe mahali mapepo za uendawazimu zilikemewa zikatoka. Si Sunday hapa tutakosa mahali ya kukaa kwa sababu ya karama gani? Moja tu ya kukemea mapepo, moja tu. Na hiyo je, yako itafanya mwaka gani kazi? Wakati wa kujilaumu na wakati wa kujiangalia ndio huu. Usidhirike na kuwa kanisani na huku umekufa. Hakikisha uko hai kiroho. Amen. Ulize your neighbor, sasa fufuka. Mwambie fufuka sasa. Mwambie afufuke awe hai. Na usimwangalie vibaya hapo, anaweza kusema unamuua. Mwambie fufuka sasa, uendelee kuwa hai. Biblia tuliambiwa pale mwanzo, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Je, ninapomaliza niulize, ni wangapi wanajihisi ni kama wokovu imewashokesha ama wamefika mahali na kusikia ya kwamba ni kama wamefinyiliwa? Leo tunaweza kurudi pale na tumwambie Bwana aondoe hali yote ya kifo, hali yote ya machozi, roho, mambo yote ya maumivu ndani yetu, bali tubakishe roho wa Mungu. Ninapenda yule kijana alisema ninarudi. Na mimi leo naweza tamani tuimbe huu wimbo, narudi, narudi, narudi. Na tutakapokuwa tukiimba wimbo huu, utafakari, ujitafakari, ujichunguze ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, nataka nirudi pale mwanzoni mahali tulikutana na wewe, ndio nianze tena upya pale, na Bwana wa majeshi atatubariki. Narudi, narudi kutoka